Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, yo, karibu kwenye story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, ukurasa wangu wa Instagram unasomeka jina moja tu, Swaiba Tanzania. So ukinicheki huko inaweza time yako nzuri sana ya kuenjoy maisha na muziki, muziki na maisha, kwa sababu story nyingi huwa anaziwekaga huko hivyo bana. So you know what, unajua vile ambavyo Sallam SK pamoja na Babu Tale wao walitoa listi ya wasanii wakali kwa mwaka 2022. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Sallam SK listi yake ilikuwa ni ndefu kidogo, watu 10. But then kwa Babu Tale naye akaja na listi yake ya watu 10, watu ambao wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye listi ya Sallam SK. Of course ilikuwa na listi ya wasanii karibia wote wa WCB, of course ikiongozwa namba 1 ambayo ilishikwa na Diamond Platnumz, namba 2 Zuchu, Mbosso namba 3, Marioo namba 4, Rayvanny namba 5, Jay Melody namba 6, namba 7 alikuwepo Alikiba, Nandy namba 8, Lava Lava namba 9, namba 10 alikuwepo Harmonize. So baada ya muda mfupi pia Babu Tale naye akaja na list yake ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022. Sasa listi ya Babu Tale yeye of course ilikuwepo na wasanii kibao pia, namba 1 ikishikwa na Diamond Platnumz, so namba 2 iko na Zuchu, namba 3 ilikuwepo na Mbosso, namba 4 Nandy, Rayvanny yuko namba 5, namba 6 Marioo, namba 7 Harmonize, Jux Juma namba 8, Jay Melody yuko namba 9, namba 10 alikuwepo ni mshikaji wetu ambaye anaitwa Lava Lava hivyo bana. Sasa wakati listi hizo zinatoka mbili, Harmonize yeye alijibu, of course alimshukuru Sallam SK kwa sababu anaamini kama ikamweka namba 10 it's about Messi. Yo, Messi ni namba 10 na mchezaji bora duniani. Akaamini kwamba kama yeye amemweka yeye kama namba 10 it means yeye basi ni Messi wa muziki wa Bongo Flava au vibana. Tunaamka huku na kule tunakutana na story ambayo Alikiba akaifanya. Alikiba bana yeye kajibu kile ambacho kiliandikwa na watu wawili. Unajua kuna story behind ambayo naikumbuka vizuri, ile ya kuibiana karamu na vitu kama hivyo hapo au vibana. Sasa Alikiba huwa aandikagi mara kwa mara, lakini this time around Alikiba ameamua kuingia na kuandika vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho aliandika na nukuu kama vile ambavyo aliandika, anakuambia I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndiyo mfunction. Sasa ili jambo lenu liende, nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu of course asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua tu, ila mimi nawajua vizuri. For you sisumbuki tena, najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema porini wakati ni wewe ndio wa porini. Tena mmekaa kikao kujadili kurank wasanani, of course wasanii who are you, nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Of course aliandika hivyo Alikiba, baadaye akamalizia King Kiba, na hii ilisemekana ni baada ya Diamond Platnumz kufanya show ambayo itakuja yeye na Zuchu, ndiye aliwaambia watu wake wafanye hivyo ili anything kionekane. Unafikiri ni beef zinasaidia au ni ajeniaje? Mimi naitwa Swaiba Tanzania, of course kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.